Msaada kwa nani? I don't know.
Whenever nikipanda kwa live, somebody anasema aje, ah, Danko ndio wewe.
And why don't you drop?
Nataka
Why don't you drop? Because you are depressed this lady. Why don't you drop?
Pana asidrop, amekataa kwa any live.
Because pia yeye anataka attention.
Mimi nimemwambia I don't want to be discussed anywhere.
Pia Danko anapenda attention.
Akipata mali na mali kudiscussiwa mali na nimemwambia mara 20.
Danko anapenda attention sana.
Wacha kushinda ukiongelelea hii story. Basi hata saizi tuko kwa chai zingine. Chai zinakuja.
Okay, mali safi. Mimi sijaifikiria kuunda pseudo account yenye naweza tembelea nayo.
Eh. So Danko,
Chai ziko nyingi, ngoja
This is my only account.
do you want attention ama?
nikwambie.
Hmm?
Chai ziko nyingi kwa TikTok. Chai inakujanga, chai inaizima, tunashika chai ingine. Sasa kama utashinda kitu kimoja, uko kwa live moja na pia tusa yote. Akaanika. So nilikuwa kwa Samir. Hiyo story si tulielezea. Ulikuwa kwa Samir, sijui nani ukaingia kwa akaunti yangu. So how many times
Eh,
Mimi ndio niliona suda yako. Iliniandikia ni kwa unblock, nilikuwa unblock jana.
shida ukielezea the same same.
Usiletane hivyo na nimenunua ticket. Don't do that.
Motherfucker, na unanitukana nini kwa live yangu, mtoto wa malaya, mtoto wa mbwa ambaye busted condom.
Hata kama umenunua ticket Danko, si unampenda, umpende
Danko umenunua ticket?
Wachana mambo ya ticket.
basi.
You're not talking about ticket kwa live.
Unampenda, mpende venye nini. Kama ameanikwa it's okay, protect Pesh.
Maskini. I feel her.
Unamprotect kama unampenda.
Maskini.
Lakini wewe unapenda attention kila mahali unaanzisha story, unaanzisha story hii, story nini? Si kama alianikwa ameanikwa.
No, Mwiti, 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 let's be reasonable enough.
Sabina.
You know, when you're in a relationship, there is people who trying to follow you behind, especially when you on a relationship that is known, you know.
Yeah.
Maskini. Pesh.
Watu watakuja kujiua.
So, hii mambo ya pay,
People are going to kill themselves with this app.
mambo, no, Mwiti, listen, listen.
Mko so much toxic. Huyu si aliekwa alionyeshwa akidinywa mkundu.
Mwiti unanitakia.
Unadhani hiyo ni kitu ya maana?
Si hata wana mkundu.
Mwiti doesn't, hiyo doesn't matter.
Hata wana
That one doesn't matter.
Hata watu watajiua.
That one doesn't matter.
Hebu tuone mkundu yako Mwiti.
That, Mwiti, hapo
Watu watajiua. Si huyu alianikwa akilishwa na mkundu.
Malaya hii.
People are going to kill themselves.
Mali safi, can you drop this person? Unaweza drop Mwiti.
Ah, Mwiti hebu ngoja. So
Maliza.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ehe, karibuni sana sana sana. Tap tap the screen, twende nalo masani machache. Nimechelewa kidogo but I'm very very sorry. Ngoja anasemaje? Mbona kama wako si kwami kwami, ni simu yako jirani. Ningekuwa nimekwama wangeshaniandikia hapo kidogo, kuna kitu hakiko sawa. So ukijikuta ni wewe peke yako, so ingia, toka live then uingie tena. Yeah. Hey, hey. Ngoja ninywe Brufen before ya mambo yaanze. Nitoe hiyo echo Harmonize. Hapo je? Hapo kuna echo tena? Natumai mko salama, hakuna echo tena. Mama, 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 mama. Mama. Yo. Ngoja. Mama, mama. Wataniua. Huo utamu si wa kawaida. Yaani utamu unaingia kwenye mpaka kwenye mifupa ya miguu. Unaingia unapanda mpaka kwenye makende, unapanda juu kwenye tumbo, kidogo kidogo kwenye misuli. Yaani haki Mungu atupe maisha marefu katika hii dunia. Unafikiri na watania? Walai bilahi. Mungu atujalie maisha marefu. We, yani utamu unaingia ukiusikia. Utafikiri ni stima zimepigwa za umo za mwili. Anyway, mambo ni mazito ya kuongelea leo. Wanaingie kwenye kitabu chetu kinaandika kinasema nini leo?
Ewe Mungu, nifundishe kunyamaza. Nifundishe kunyamaza. Munitoe zero guys, nitoe zero. Nimejionea mambo. Najua wote ndugu jamaa na marafiki na wengine mko hapa na Masudo, habari zenu? Na wale maadui zangu ambao mnanichukia lakini bado mnakuja kuniwatch, habari za kushinda, lazima niwasalimie na muone kama bado niko hai napumua. Lazima hii habari wafikie bwana. Kwa nini kesho? Lazima ni wacha, ya. Lazima niwaambie wale wote mliopo hapa, endelea. Makofi kwa Mungu tafadhali. Natumai mko salama salmini, wote mliofika hapa makofi, kwa sababu bila yeye si chochote, yani bila yeye sisi si chochote. Kuna wengi walitamani kuwepo na sisi hapa lakini hawapo. Kweli. Hey, mama. Hey. Ngoja ni nimerudi. Nimerudi. Nimetoka Instagram. Vipi hapo? Mtume. Hiyo ni hiyo ni nini? Padi padi. Hiyo ni padi padi. Ah, mambo. Thank you. Thank you, sweetheart Daddy. Barikiwa mpaka may you. Asante sana. I'm so grateful always, always. Asante sana, makofi kwako. Maye jirani watani mambo ni mazito. Thank you so much. I'm so grateful. Mungu akuzidishie ulipotoa. Mungu akuzidishie ulipotoa. Asante sana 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 Emi. God bless you. Na uendelee pia kuwa baraka kwa watu wengine. Asante sana. Makofi kwako. Nini inaendelea? Nauza nyege. Wewe umefika sasa hivi, badala ya focus unataka kuuliza nini inaendelea? Nauza nyege. Karibu. Unajua lazima ukifika mahali salimia watu. Ukiona watu wanacheka na wewe jichekeshe kama mwehu. Ukiona wanalia pia na wewe lia. Sio unafika nini inaendelea, utakuja kupigwa ngumi. Utaingia tu mahali vita zinaendelea, unauliza nini inaendelea, watu wanakuvamia, unapigwa, unakufa. Ukifika mahali kimeumana, unaenda nalo. Watu wanacheka, wewe jichekeshe tu until upate udanye ni gani inaendelea. Also usiingie tu hivi hivi, nini inaendelea? Jirani unachekesha. Ah, mbona wewe mimi sitaki co-hosting. Mbona unani co-host? Sitaki. Muniache bwana. Nini nako? Nyinyi hawa watu ni vipi? Wameshinda live kutwa, si wameshinda live kutwa kuchwa. Au nimeongea vipi? Wameshinda live mchana kote, jioni yote. Naingia tu sasa hivi hata sijatuliza nyege chini. Hata makende hajapumua. Mnataka kuni co-host. Muniache. Mnanitafuta maneno. Eh? Ona tena. Ni nini huyu? Na sikutaji ili waje watu wavamie huko. Sikutaji kwenda. Hemu niache. Hizi ni gani sasa? Eh? Ukisikia wizi wa nyege ndio huu sasa. Ni nini? Suniache. We mwanamke suniache. Mbona guys ya Mungu napitia magumu. Mimi nastopisha mara mbili. Hii ni mara tatu. Mbona na niko host na mimi sitaki? Kwenye vita nikipigana vita niko peke yangu. Nimetulia nipo kwenye raha mnanitafuta. Mnaanza kuniko host, muniache. Kila mtu apambane na hali yake. Thank you very important. Ah, eti sikiza nataka nini? Kwani mimi ndo nani? Mimi ndo daktari wa kusikiza matatizo ya watu? Ah. Na wajua. Na wajua guys.
Usipojifunza kwenye shida utajifunza kwenye raha. Hii ndo dunia. Mbona kwenye vita wanikohosti wanisaidie vita kikiumana? Mbona kikiumana kwenye vita hakuna na nikohosti? Wananichunguli, kazi yao ni kunizoom kwenye vita. Kama kweli unanipenda, kuja niko host hata kwenye vita unisaidie. Nikikanyaga na wewe pia unakanyaga, unakanyaga pia unakanyaga pia unakanyaga. Lakini kumetulia hivi kidogo, nina focus na mambo yangu, ndo nataka kuniko-host. We keba nayo hata sijui maana yake ni nini. Nilisikia tu juzi kwenye TV nikasema na mimi ngoja niandike pembeni, na mimi ndo naitumia. Guys, mimi nimejionea maneno. Natafuta hiyo nani inaitwa nini? Hiyo ya kuweka board. Natafuta board. Create. Yeah, inaniambia ni create upya. Nataka board before tuanze udanye guys. Sijui kama itakubali. Bismillah. Inaniambia under review. Ikikubali mniambie nyinyi huko. Under review. Hey, baji yetu masani ya udanye. Hapo. Masani ya udanye guys. Boza eh. Masani ya udanye karibuni sana. Thank you, very important. Inaona iko. Na hii imekaa poa. Baji zangu zinakuwa special sana tofauti na baji za watu wengine. Niko international bwana. Utajua mwenyewe uko huko. Very international, inakaa poa sana. Tafikiri nyege za mbwa. Inakaa poa sana. Na hizi nazitengenezaga mwenyewe, imagine. Mimi mwenyewe tu. Mtaalamu wa kila kitu. Kazi yangu ni kuwanyima usingizi. Sasa kuongea mambo. Habari zenu, habari zenu, habari zenu, habari za kushinda wadaku, wambea, wadanye mlopo hapa. Habari za tangu jana, mnaendeleaje vipenzi vyangu? Kwa majina naitwa General Otis Babalao, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, jeshi la mtu mmoja. Ukipenda nite Mr. Kamau, Mr. Omwami, Mr. Otis Jabondo, Mr. Kipruto Onsare, yote hayo ni majina yangu jirani. Nikisahau zaidi au nisiposahau jiongeze kwamba nite Prophet Khan, na yaona mengi kabla hujayaona. Nite Dr. Khan au Prophet au nite zaidi Mr. Tombe Tombe ndani ya nyumba. Dankeschön aka Daktari. Makofi kwangu. Mambo ni mengi. Bella, my darling. Thank you, thank you so much. Barikiwa sana, Mungu akujaze kile la heri ulipotoa. Asante sana. Makofi kwake tafadhali. Tuingie kwenye mood before tuanze. Before tuanze. Before tuanze. Before tuanze.
Nitafuga mbwa wa meno makali, Ozalima, Ozalima.
Mambo ni mengi, masaa ni machache, majirani popote mlipo duniani, masaa ni mengi, muda ndo tunakaribiana nao. Tokeza majirani na kukanyaga huyo aitwaye Bosskhan na kusema kwamba ana poor connection, pua ni kubwa, masaa ndio machache, na akidai kwamba Treni kutoka Mombasa zina uwezo wa kuingia kwenye pua ya Bosskhan, huku watu wakikimbizana kutoka Shakahola kuelekea Mombasa mjini. Ndipo hapo majirani, niliposikia taarifa hiyo niliumia sana, nikasikitika sana, bati hakujua kwamba ni dawa nilikuwa nimeweka kwenye mapua. Meanwhile yalikuwa amepanuka, utafikiri ni makende ya huyo Malisafi. Tumsikilize Nyamira Express.
I thought I saw it all until I saw mapua ya Bosskhan yesterday. That one cannot go without saying. Ninafikiria nimeona vitu mingi kwa hii dunia until niniona shape ya mapua ya Bosskhan. Which one is that one? Ile ni hexagonal, diagonal, trapezium, ontagarus, octogonus ama ni omparagon? Yeah? I thought I saw it all until I saw shape ya mapua ya Bosskhan. Bosskhan, kaa tu kwa nyumba please. Yeah. Kaa tu kwa nyumba. Tupee tu live ukiwa kwa nyumba. We are happy. Usiwahi toka nje tena. Usiwahi toka nje tena kutupatia live. Tupee live kwa nyumba. Yeah. To God be the glory.
Muda si mrefu ndipo nilipoita madaktari mbalimbali wafanye uchunguzi. Walipopima hiyo pua ya BK ambayo inazungumziwa, moja kwa moja walidai kwamba huyu anayekuongelea labda anatamani, kwa sababu yeye Mungu alimpatia shepu na matako makubwa, wewe kama mwanaume Mungu akakupatia mapua. Kwa hiyo kaende kaende, tukutane Taki tukifanya surgery. Mambo ni mengi, masaa ndio machache. Aidha vita ni mengi, mambo ni mengi, masaa ni machache, huku mambo yakiendelea kuhusu Pasta Kanyari na familia yake na watu na familia yake na familia yake na watoto wake. Amejitokeza na kutupa bomu na kuongea mazito zaidi na zaidi, kwa sababu Kanyari amekuwa akipigania haki ya kupata watoto wake, huku inasemekana kwamba huyo aitwaye Tashi amewang'ang'ania, na huku akiwa na watoto wake ambao wako Amerika hataki kuwafuatilia, huku ni kufuatilia watoto wa Betty Bayo. Majirani na wadaku waingilia kati na kudai kwamba ni high time kwa kizungu hicho, kwamba mwanaume huyo aitwaye Kanyari ana haki ya kupata watoto wake kwa sababu ni muda mrefu baada ya aliyekuwa mke wake kufariki dunia. Mungu ailaze roho ya marehemu peponi aitwaye Betty Bayo, huku akiongelea kwamba watoto wake ni kama wanaharibika huku
Niliachana na Betty Bayo miaka 5, miaka karibu 7 imepita. Hiyo muda wote hukuzaa hata mtoto mmoja wewe.
OG,
Si ungezalisha yeye mtoto mmoja? Kwani ya huku ana nguvu?
Thank you, OG. Be blessed. Sana. Barikiwa sana jirani, barikiwa. Mungu akujaze kila la kheri, may you never lack. Thank you so so much. Endelea.
Si uko na wako? Kwani wewe una mbegu ya kiume wewe mwanaume? Si hata wewe uende usa. Hiyo muda wote hukuzaa hata mtoto mmoja wewe.
Ala.
Si ungezalisha yeye mtoto mmoja? Kwani ya huku ana nguvu za kiume?
Ah.
Na kuna mambo ninajua. Kuna mambo najua kuhusu hiyo familia. Ni vile tu sitaki kushout, maana nilikuwa naheshimu huyo mama sana na nampenda sana. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. I'm not a fool person. Nitakuja kusema nini iliua Betty Bayo. Mtu ana
Eh. Ah. Mama, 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 mama. Haya mambo ni mazito. Pastor. Mama yo. Majirani ni kubaya, mambo ni mazito sana. Pale ambapo Mr. Kanyari aka Pastor Kanyari Prophet alipoamua kuingilia kati na kudai kwamba Hivi karibuni atafungua kwa sababu anaujua ukweli wa mambo yote na anajua kilichomuua marehemu mke wake Betty Bayo, na kudai kwamba anataka haki ya watoto wake. Liwalo na liwe, lazima atajikusanya kusanya kusanya, waende wakachukua watoto wake by force kutoka Kayole mpaka huko walipo, huku waumini wakiitikia amena amena, baba twende nalo. Mambo ni mengi, masaa ni machache. DJ Oto Oto, niingize kwenye mudi. PND. PND. Thank you my darling. Thank you so much. Barikiwa sana mpaka ushangae sweetheart. May you never lack. Mungu azidi kukuongeza ulipotoa, endelea kuwa mfano bora na kuwa baraka kwa watu wengine. Asante sana. Huku mambo yakiendelea, mambo yakiwa ni safari kama kwenda Sayuni, majirani ghafla bin vu, Madam Kawira aka Madam Available, ukipenda mwite Madam Honorable, ajitokeza na kulaani kitendo cha watu wengi ambao hawakuenda kwa birthday yake na baadaye na kuamua kumdharau. Kawira atoa maneno mazito kwenye mdomo wake na kusema kwamba ipo siku, ipo siku haina jina, na yeye pia atafika hapo mlipo, na yeye pia atawadharau. Na akasema kwamba yoyote ambaye unaalikwa kwenye sherehe na ukakubali, lazima ufate protocol kwa kizungu hicho, ili maisha mengine yaendelee na asipoteze pesa. Tumsikize Kawira.
Mkaenda mkahave WhatsApp call na hao mabeshte wako wanapaka mikorogo za mikundu wakiuza mikundu. Mkaenda mkasema, "Oh, tutamuenjoy, hatutaenda birthday yake. Tutamuenjoy." So mlikuwa mnasema mwekewe viti hamtakuja.
Kanyaga.
Msipokuja mlikuwa mnadhani nini?
Eh?
Nini itapunguzika? Hata mngekuja mngekula chakula na hata hamjanipea gift. Guys, allow me to nitoe kitu yenye iko kwa roho yangu guys. Unajua watu ni vibaya guys.
Funguka.
There is no way mnafungua live na watu wanakuwa wanakuenjoy. Eti oh yeah we are coming. Alafu kidogo kidogo mtu unasikia comment section.
Truth Teller. Thank you so much. Barikiwa sana.
Watu wengine wanatudharau sana hapa. Achani kudharau watu. Mimi najua niko mpya TikTok. One day nitafika mahali huko. Si unadharau watu nyinyi. Mkaenda mkaha
Hapo ndipo Kawira Madam Available aka the Honorable, mheshimiwa wa hivi karibuni, alipoamua kuwakanyaga na kuwavua nguo na kudai kwamba watu waache kudharau wenzao kutokana na mahali Mungu anapokuwa amewaweka. Mambo ni mazito. Fulufulu aka Mali ya Kibe aamua kujitokeza na kujiripua kama Alshababi kutoka Irani kwenda Amerika na kuongea maneno mazito zaidi kuhusu kile ambacho kinaendelea. Sak, thank you. Barikiwa sana. Kile ambacho kinaendelea between mapenzi mapya ambayo yametikisa internet, mapenzi mapya ambayo yanakimbizana left right center, ambayo inasemekana kwamba Johnson wa Mwakio aka Fupile Fupile na huyo aitwaye Spirit wana mambo ya kwichikwichi tombe tombe. Too much information jirani, sikiliza Mali ya Kibe akiongea.
Birthday ya King nafaa kulala, it's 2. Before nilale lazima nimuongelee Spirit, sababu nisipomuongelea sitapumua. Mi lazima niongee, ndugu zangu, niliumbwa hivyo. Mbea. Spirit. Spirit huu mmoja wa Kolo. Mama we. Namjua Kolo alikuwa hiyo birthday. Spirit ana bonge la mwanaume anaitwa Jones, G Jones. Mnajua wenyewe. Kijana ameunga shinda Kolo. Ana matatu, unaweza dhani ameandika kitabu ya Koran kwa mkono. Hapa hivi kila mahali. Hey. Hey. Huo ndo replacement nakwambia ndugu zangu ni. Huyu msichana amefanya hadi Kolo amekuwa na stress. Wallahi siwadanganyi, mwenzenyu niliona. Ngeenda pale nishike ile video ama picha hivi Kolo vile alikuwa, lakini hapana. You don't hit a man when he's down. Ama inakuangaje? Ah, utajua mwenyewe.
Free, thank you.
Nimemhurumia kusema kweli. Ah, ngumu ndugu zangu. We. Hey. We, Spirit ameamua kuja na mpenzi wake.
Viti vilikuwa vingi mpaka vimebaki, akaamua acha akalie mpenzi wake. Lakini yule mwanaume ni bonge la mwanaume huyu Jones. I guess ndio yule wa Mwakio. Akaamua acha nikalie baby, imekubalika. Wamekisiana kisiana. Oh. Mpaka mwenyewe nikajidharau. Ah, jamani kichwa kinaniuma. Sasa Kolo pia hapo ameketi ana stress, yeye mwenyewe anajua ana stress, ana kinai. Like anakataa. Lakini huyo kijana ako na stress. Ukimwangalia hivi unaweza ona ako na stress. Amekaa kidogo, akatoka nje kwenda kupunga hewa. Mwenzenu mapenzi hayo kilio, enda muulize mwenzio. Mimi waleta tu chai, mimi hata sina ubaya, mimi nakuanga hivyo.
Mambo ni mengi, masaa ni machache jirani, pale ambapo watu wengi wadaku mbalimbali walipoingilia kati na kudai kwamba huyo mwanaume aitwaye Johnson alioa mwanamke kutoka Germany anaitwa Mafloso au Maflus. Mwanamke huyo hatujui kwamba ndoa yao imeishia wapi, huku mpaka amepatana na spiriti, manake pepo mbaya, huku Kolo akitoa machozi ya damu akiendelea kulia kwamba itakuwaje, maji biskuti hakuna, friji hakuna, zile pesa za kuweka mafuta hakuna. Safari hii Johnson anakula nyama na chumvi kwa umbali, karoti kwa umbali, huku wakipiana mapenzi mara tatu kwa siku kama dawa za gonoria. Mambo ni mengi, masaa ndo hayo. DJ Wotowoto kwenye mood. Wotowoto kwa burudani, tumkaribishe Pastor Ng'ang'a ndani ya studio. Pastor mheshimiwa, karibu sana, maiki kwako.
You are from where?
Kutoka Embu.
No, I don't speak Swahili.
Oh, Embu.
You are from speak Swahili.
Oh, Embu.
You are from speak Swahili.
Oh, Embu.
You are from Embu.
Yes.
What's your name?
My name is Jane Wangechi.
Jane Wangechi.
Yes.
You're from Kenya?
Yeah.
You're born in Kenya?
Born in Embu, Kenya.
Embu, Kenya. What's that?
Embu.
Embu, Kenya.
Embu, near Rupingazi River.
Upingani. Upingani?
Rupingazi River.
Upingazi River. What's that? Is near airport?
It is the boundary between Kirinyaga and Embu.
Oh, not Jomo Kenyatta Airport?
No.
Or is it far from here?
Yes.
Far from here?
Yes.
Oh, good. How old are you?
I'm 55.
55?
Yes.
Oh, you're blessed by God.
Amen.
Now, you told me one thing. Are you the one in my office?
Yes.
I remember you said that you have not katiwa. You know katiwa? Ulisemaje na Kiswahili? Shida yako ulisema ni nini?
Shida yangu tangu nikiwa msichana.
Msichana.
Wacha saa hii niko mzee. Sijawahi pata kijana aniambie nataka kukuoa.
What?
Lakini wazee, watu wazee
Wamekumaliza.
Eh. Eh. Lakini kijana wa rika yangu.
Kijana rika yako.
Saa ile nilikuwa nikatiwe niolewe.
Hakuna.
Hakuna.
Hawa wazee wazee. Wakakumaliza. Miaka ikaisha. Hey. Aya, kwenyu nako?
Kwetu mama yangu hakuzaa kijana.
Hakuzaa kijana.
Hakuzaa kijana, alikuwa akizaa wanakufa.
Wanakufa.
Juu alilaaniwa na baba ya baba.
Okay.
Guka.
Guka.
Juu sasa hakuwa baba ya baba. Alikuwa wakujwa na yeye. Hiyo ni Kiswahili.
Maskini.
Ni fake.
Oh.
Alikuwa baba yangu, baba mwenye alimlea si baba yake.
Baba yake ni fake. Huyu ni fake. Fake ni kusema nini?
Ni kusema si baba yake. Kwa hivyo akamlaani akamwambia usinizae.
Oh. Alikuja na mama.
Eh.
Okay. Usiku unaotaka nini?
Usiku.
Wakoma urotaga ndoto ihana atia?
Saa zingine nilikuwa naota ni kama ninakimbizwa. Saa ingine naota sikumbuki zote. Saa hizi Mmoja tu, kijana.
Sasa una watoto? Kamoja hivi. Hii wazee wote mlikuwa nao kukupatia watoto?
Unajua nilikuwa naona ati kama nitaolewa.
Oh.
Sasa sikutaka kupata watoto wengi na bado natarajia naona kama nitapata ndoa.
Oh, unaona utapata ndoa.
Nitapata ndoa.
Sasa unaona usizae.
Ninaona sasa juu pia tulilelewa kanisani. Nikaona sasa nisipate watoto wengi. Alafu sasa ninatarajia bado nitaolewa. Kwa hivyo katika ile kuongojea nione kama nitapata kijana anaweza nioa. Masiku ikaisha.
Kompyuta.
Mungu azidi kuonekea wanawake wengi ambao wapo katika hii dunia, ambao wanapitia matatizo mbalimbali, ambao pia hawapati watoto, ambao pia hawajawahi hata kuonja utamu, utamu, utamu. Mungu azidi kuwaonekania zaidi. Panapo magumu yawe mepesi, penye mepesi yawe mazuri zaidi, kwa sababu hii dunia yote tunapita, lakini ndugu zetu upande mwingine wanawake wanapitia mazito magumu zaidi. Heshima kwao, Mungu awabariki sana. Na pasta, asante sana kwa kumsikiliza mwanamke kama huyo ambaye amepitia mazito, japo ulijitahidi kuongea English, lakini English marokombe, lakini hakuna namna kunavyoenda to focus. Hapo hapo mambo yalikuwa ni mengi, masaa ni machache. Mwanamke mmoja aitwaye Mary Musyoka azungumzia mambo mazito kuhusu heartbreak. Tumsikilize pia kabla hatujaenda na mtaratara zaidi.
Guys, mmenotice sahi kuna outbreak ya watu kunona. Mbona tunanona nona hivyo? Kila mtu ananona sahi. Hata wewe najua umenona. Nani sahi kila mtu ananona tu tunanona. Mbona watu wananona nona? Ai. Hebu ningoje green tea mimi nikonde, sitaki ujinga. Guys, mmenotice
Ni hapo anapotuma ujumbe na kudai kwamba haiwezekani watu wananonanona ghafla binvu, yaani watu hawakuli mchana au jioni, lakini wananona. Haya mambo ni mazito, haya mambo ni mwecheche, haya mambo ni mushkila. Majirani amkeni, mwende mazoezini, masani ya kwenda gym, na usipoenda gym hakikisha usiku usile ugali wala mchele, kwa sababu kuna kunona. Mmoja aitwaye Geoffrey aka Madam Emeka alipoingia katika barabara za Germany akaanza kupigana vita na mbwa, huku mbwa ikibweka naye akipigana vita, ili ilikuwa ni mwecheche kidogo kidogo. Polisi wakapita, wataniroga. Mungu ubarikiwa sana. Ui, ui. Ui. Ngoja nipumue. Ni kama malaika, yaani hiyo inakuja kama malaika, anatoka mbinguni, anakuja pale, anakusalimia, amevaa nguo nyeupe. Barikiwa sana ya. Sikiliza mtaratara wa namna Geoffrey Madamu Ameka au mwite Baba Misamba kutoka Germany, huku akipigana vita na umbwa za wenyewe.
Na wewe umbwa wacha kunilipokea. Mnaweka maumbwa kwa manyumba matakataka hizi. Ho, ho. Hey. Ropo kwa umbwa mavi. Hii umbwa nayo iko na mavi. Haki hawa wazungu kuweka manyumba kwa maumbwa. Hiyo umbwa nayo ilikaa iko na kisirani na bibi. Hey, I'm from Africa, Kenya. Hey, you are Pokwa, you are a German and you are a ho, ho, ho. Oh, oh, oh.
Iko na passport but mimi sina passport. Hey.
Hii dunia.
Ati umechizi sasa? Hapana, sina ngoja train. Mimi naendelea kunywa tu bia zangu.
Mambo yamekuwa mazito pale ambapo majirani Geoffrey aka Madamu Emeka alipoamua kupigana vita na mbwa na kuiambia mbwa koko endelea kuropokwa, huku akisikitika zaidi kwa nini mbwa za Germany zina pasipoti huku yeye akiwa hana passport, na badala ya hapo akasema kwamba kama unajiamini shuka chini tupigane, huku akivuruta bia zake mbili tatu, maisha akimpeleka kama kawaida kama dawa. Majirani, congratulation kwa dada yetu aitwaye Demu wa Facebook. Yasemekana kwamba alipata watoto wawili. Mungu amtunzie watoto wake, ampe afya njema, watoto wake wakuze kwa maadili mema. Congratulations our sweetheart darling Demu wa Facebook. Baada ya hapo udaku mwingi waingilia kati pale ambapo mdaku mkubwa alipoingilia anaitwa Mali ya Kibe aka Domo Zege akaamua kufunguka zaidi na kudai kwamba watoto wa demu wa Facebook ni kama wameanza kutembea, kwa sababu yasemekana alijifungua muda mrefu, lakini wakawa wameficha. All in all, tumtakie mazuri mzazi ambaye anaitwa Demu wa Facebook. Akiwa leba, mambo yalikuwa ni too much information.
Demu wa Facebook has successfully given birth to the bouncing baby girl.
Oh. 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 Abuju buju. Makofi, makofi kwa demu wa Facebook. Makofi kwake tafadhali. Makofi kwake tafadhali. Tusikilize mdaku zaidi anachokisema kuhusu kinachoendelea.
Watoto wa demu wa Facebook wanatembea saizi vile tunaongea. Ni wakubwa wanatembea. Na huyo wako koval wake ameota meno. Like nini gums zimeanza kufura zikitoa jino. Hadi anaketi chini. Wale wengine wameshikashika meza wakaconnect na kitu wanatembea. Ndo sasa mnaambiwa eti hey, mtajua mjuu mtakoma mambo ya watu. Watoto ni wakubwa sasa hata wako karibu kuanza kusikiza news.
Eh?
Ndo mnaambiwa eti ndo mwingine amezaliwa, ndo mwingine anasema walizaa kitambo, imagine kitambo. Mtakoma mambo ya watu. Sasa mimi niende. Yote 9 10 ni we congratulations nini.
Makofi kwake tafadhali. Majirani mliowapa tafadhali, naomba mtume hatimi tafadhali, tumeni hatimi, nitumeni hatimi tafadhali. Na kama hujaregister, make sure umeingia kwa bio yangu hapo, kuna neno limeandikwa live event register, ni bure kabisa. Yani click on my name, go to my bio, then click live event register. Tafadhali sana, tafadhali, tafadhali, naomba hatimi zenu tafadhali, naomba hatimi zenu tafadhali. Naomba hatimi tafadhali, kama hujatuma hatumi naziomba. Nitumie hatimi, nimeangalia hapo inaniambia I have to remind my people kutuma hatimi. Thank you, very important. Asanteni sana na mbarikiwe. Mambo ni mengi majirani. Ghafla bin vu, mwanaume mmoja aitwaye Kadoti aka Mapua kama makende ya ndege, kichwa kubwa utafikiri ni matanye ya Vera Sidika, miwani mikubwa utafikiri ni shetani anayechomelea geti, ukipenda mwite Malia Mbuzi aka Kadoti, akiwa na mpasuka macho, ndipo walipokaa meza moja na kuanza kusengenya mwanamke mmoja aitwaye Hana Benta, huku akisema kwamba hana bahati ya mahusiano na huku akichezewa. Tumsikilize Kadoti na maoni yao kuhusu mapenzi ya wenyewe.
Kwani Hannah Benta alirogwa aki ana nyota ya mabwana. Aki ako na nyota tu ya mabwana, mabwana tu wako na umama, mabwana wako na umama.
Umejua shida ya Anabenta ni moja, kusema tu kweli.
Yeah.
Anabenta ameishi maisha iko juu. So hakuna na umejua ana income, so ana try kunini, she have to do that.
Yeah. Nikamshamba akaja hiyo ni hiyo maisha. Nikamshamba unajua kama umelelewa ushago.
Yeah, umejua so hiyo maisha ina pressure, unaelewa?
Yeah, so unajua amelelewa ushago sasa akikuja haone maisha kama hiyo ni maisha ya ushamba, ndio maana unaona anaweza fanya ujinga.
Umejua Captain ndiye alionyesha anapenda maisha.
Yeah.
Ala.
Yeah. Si captain alinini?
Juu kuna ule mwingine mani meno yake ilibaki airport. Alikuwa anaitwa nani?
Ule nani ule salimchita hata kumaliza 5 3 hours. Salimchita hata by the time amefika airport angushe meno. Si alikuwa amemcheat wakifika kwa BNB. Si alikuwa amemcheat wakaachana tu wakukata siku mbili na huyo, achana na huyo. Kenyan Prince.
Sasa Kolo. Sumona hata Collins.
Kisii Prince. Yeah.
Sasa Collins alikuwa anataka Anabenta hata kama Anabenta hajapona.
Sina Anabenta ako na nyege. Huyo msichana ako na nyege, akulange tu akunywange mafuta. Huyo mwanamke si ako ovulation 24/7.
Eh?
Kwanza ni nini? Kwani
Mambo ni mengi, masaa ni machache, pale ambapo mpasuka macho na huyu mwenye geti aitwaye kichwa kubwa aka mapua kama makende ya farasi au mwite malimbuzi, walipoamua kuharibu na kusema kwamba Hannah Benta anatwanga maji kwenye kinu, tusubiri namna kunavyoenda. Mbali mambo yanapoenda zaidi, walimuingilia mpaka Chichi na mpenzi wake aitwaye Diamond wa Kenya, huku akisema kwamba mwanaume huyo ni Benteni, amejua kuwekwa ndani na baadaye Chichi atakuja kulia machozi ya damu. Tuwasikilize wawili hawa.
Chichi atalia mpaka damu.
He?
Huyo si ni huyo ni wale wanaume wanakaa kwa nyumba wanaongoja kuletewa.
Ah.
Chichi atawezana na mwanaume kaa huyo? Okay, ni sura mzuri. Huyo sina mjua ule unasema ule Diamond wa nini?
Na that guy is very expensive.
Hao ni wale wanaume wa kuwekwa chiwawa, aka chiwawa.
That guy is very, wacha nikwambie, that guy is very expensive by the way. Nilimuona.
Ha.
Very expensive. Hao ni wale wanaume wale unawabaia gift, wakubai gift.
Lakini wacha nikwambie, kusema kweli Mwiti, hata Mkamba is very smart.
Yeah. Sana.
Mkamba alienda kwa ile salon inaitwa aje, akasign contract.
Haya mambo ni mazito zaidi, majirani popote mlipo, naomba muweze kuchangamka, kula ngoma kidogo, tukiingia kwenye mood ya next udani ambayo unatupea na udanye ina donjo, udanye ina wakamoto, mambo ni mwecheche. Huku zaidi mwanadada mrembo kutoka Ukambani, ukipenda mwite Mary Musyoka, ameendelea kutoa ujumbe mbalimbali kwa wanadada wengi au wamama wengi ambao wamekuwa wakishutumiwa kuolewa haraka sana. Inasemekana kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Ukiona hujaolewa, wacha kupelekwa haraka haraka sana, kwa sababu ndoa haina mwisho na ndoa haihesabu umri wala miaka. Mary Musyoka ana taarifa zaidi kwa kile ambacho kinaendelea. Watu wengi ambao mmeharakia ndoa na mwisho wa siku mnaachika kwa sababu mumeenda kwa sababu ya mambo ya watu wamewapushi kwenda kwenye ndoa. Usikimbilie kwenye ndoa ikiwa muda wako haujafika. Narudia tena, wakati wa Mungu jirani ndio wakati sahihi wa kuolewa. Thank you very important. Mary Musyoka.
You watu kukuambia umefika age ya kuolewa ama kuoa. You would rather be married to a Jonasi than not be happy. My friend, people are single out here and they are very happy.
Yes.
Others are married and they are very single in that marriage. Others are happily married. Others have been married and they got married to Jonasi and they left and they wouldn't want to get married again. Others have been married, it failed terribly, and they would give marriage a try. Others have been single, they've seen what is happening to different people in marriages. They don't want to ever get married and they've never gotten married. So it's you to make your choice. Why would someone be telling you umefika age ya kuolewa ama kuoa? Hata yeye mwambie umefika age ya kumind your own business.
Eh?
Why would you be pressured to get married or marry? Give me a good reason why.
Married tena.
Tushatoka hiyo era. Hiyo era ilikuwa ya millennials. Come on now.
Hapo ndipo nilipoishiwa nguvu zaidi katika maneno yake hapa na pale, ndipo alipoingizia mambo ya marriage, nikashtuka, nikatetemeka, nikaishiwa nguvu, nikaishiwa pawa, nyege nikafungia kwa suruali, nikisema baba tulia, baba tulia, siku yako haijafika. Aidha ni majirani ghafla bin vu, mwanamke huyo aitwaye Anabenta ajitokeza na kudai kwamba anakaribia kununua nyumba na mpenzi wake, na hivi karibuni katika mambo ya kuishi kwenye nyumba za kupanga au kulipa rent ni bye bye, huku mipangilio ikipangwa namna watakavyohama. Taarifa zaidi anayo muhusika.
Very soon tunaacha kunini kulipa rent. Tunaenda kwa nyumba yetu. Amen.
Rudia tena.
Yeah.
Eh?
We are aiming big.
Sisi hatuoni hapa hapa. Very soon tunaacha kulipa rent. Tunaenda kwa nyumba yetu. Amen. Yeah.
Huku mambo mengi wakidai kwamba anakaribia kuhama, mambo ni too much information. Dada yetu Sheri Gabriela yasemekana kwamba alikuwa anaishi kwenye ghorofa hivi karibuni ambalo alihamia mwezi mmoja uliopita. Ghorofa hilo amekaa mwezi mmoja na siku 70, kwa hiyo ni miezi miwili na baadaye kuhama, huku akiwa chini chini akijificha ficha. Mambo ni mukide. Majirani amkeni, amkeni, kumekucha. TikTok kuna mambo woto woto, nipeleke na mudi kwa sababu naona nikiishiwa power, naona nikiishiwa nguvu, sijui kunapoelekea. Haya mambo ni too much information. Nenda muulize mwenzio, ni mdudu wa sikio. Too much maneno, too much information. Pale ambapo Kadama aka Joffrey alipoamua kuchukua simu na kumpigia mzazi wake huku akimuuliza inakuwaje mbuzi tulizonunua siku zote hizi hazizai, hazipati watoto, huku akiendelea kumuuliza maswali au labda zinajinyonga au naziuza au nakula supu. Madhe, nieleze ukweli kabla sijapanda ndege kutoka Germany kukufuata hapo Kisii, unieleze ukweli. Nimekuwa nikipambania hizo mbuzi lakini sijui matokeo. Sikiliza mtanange wa udanye unaoendelea ndani ya studio.
Mbuzi sijakuuliza time chimboli.
Chimboli ibere chire.
Matebu nikuuliza kutoka tangu tuanze kulea mbuzi sasa hii ndio zinafika mbili.
Ati
Silikuwa danger. Familia yangu mtakuja kuniua. Na kwa nini hamkunipigia picha ati zimejinyonga? Na makuku siku hizi mko nazo ama? So hakuna kitu ile tena umeibiwa aki kweli. Hii family mko na drama. Hata kuku zimeibiwa.
Ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Majirani amkeni, kumekucha. Pale ambapo Cindy alipoamua kuingiliwa zaidi kimapenzi au kinyegezali, pale inasemekana kwamba mpenzi wake aitwaye Wakili, yasemekana kwamba haiko proud kuwa na yeye kwa sababu Cindy anapopita popote pale ananyoshewa kidole na huyo mwanaume kwamba anaishi na mwanamke ambaye amekuwa akijiingiza tombe tombe cucumber kwa mautamu. Huku mwanaume huyo inasemekana kwamba alienda mahali pamoja na Cindy kwenye baa kunywa, na baadaye Cindy akimwita baby, mwanaume anaangalia pembeni kama sio yeye. Mwisho wa siku Janabi akaingilia kati kumwita baby, wacha kipigo kiingilie, wacha drama ziingilie. Mambo yalikuwa ni mengi, yani too much information, too much drama, yani udanye kila kona, kimbi kimbi kila kona. Aidha mpasuka macho na mwenzie Macho Malenge aka Kadoti aka Hipsi Kuku aliamua kuongea kuhusu haya wakiwa na Cindy Baby. Tumsikilize zaidi.
Alafu Cindy pia
Mali safi. Na ulisikia za RBO?
Alivyo amefanya nini?
Hey, CRBO ali heartbreak blogger wetu, number one blogger Humble Stephanie. Mpaka Humble Stephanie siku hizi ya post na vile kuna machai mingi. Si Humble Stephanie alipigwa character development.
Ndio akaenda kwa nani? Ndio akaenda kwa ex ya clan wangu.
Si alienda akaenda kwa Nancy. Si Nancy ndo alifanya nini? Si nakwambia Humble Stephanie mpaka alipost RBO. Kwani hujaiona picha ya RBO?
Guy.
Hey.
So Humble Stephanie, ndio maana Humble Stephanie siku hizi hapost chochote.
Apost mpaka aliretire kublog kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya hiyo nini ya kuheartbreakiwa.
Heartbreak.
Alipigwa heartbreak moja mwecheche.
Lakini hii TikTok mambo ni sako. RBO ndio sahi ako na nani? Na nani tena?
Ako na Nancy.
Aki TikTok. Ako na Nancy tena. Lakini wacha nikwambie Prince Miti, Nancy na
Ile watu ni wanafiki kwa internet. Hii chai niliikalia kimya, Wahusika mliniambia eti kaa kimya usiongelee, lakini mwisho wa siku mlioniambia nikae hiyo chai nisiongelee ni marafiki wa huyu hapa. Mbona huyu hamkumkataza asiongelee? Ngoja nifunguke. Hapana, mwache unafiki kwa hii internet. Kama kweli mlivyoniambia mimi nikae kimya, hii chai nisiongelee, hata huyu rafiki yenu pia mngetakia mumfuate, mumwambie asiongelee hii chai hii. Ngoja niongelee sasa, au niache? Au niache tu nisijipiganishe vita na watu. Ameshaongelea. Anyway, akili ni nywele.
Is a serious woman, maybe wataoana.
Sana sana na ule ana mambo mingi.
You know, Mujua Nancy is not no nonsense woman.
Ya, sina mambo mingi, ananga mambo mingi.
Thank you, Thank you.
Lakini sasa nani huyo ambul nini huyo ambula naye ako na jokes. Mjua wale wa kupora kuchukua tu pesa.
Hapana, alikuwa ameengejiwa.
Thank you, Jenny, my darling. Thank you.
Ala, alikuwa amefanyiwa engagement.
Barikiwa sana.
So amebaki na ring.
Alibaki na exactly.
Sasa ama kweli hapana. Sasa nisipowaambia si ameshatokea, sio mi wa kwanza. Always nasema kitu ambacho kishatoka. Hii chai nilikuwa mtu wa kwanza kuipokea usiku wa saa 9 usiku miezi kadhaa iliyopita, niliipokea saa 9 usiku. Sasa sogea kiti cha mbele hapa, tuizungumzie itutoke, sababu kama walinikataza nisiiseme na mtu wao huu upande mwingine anaisema, mimi ni nani nisiseme? Tusipimiane hewa kwa internet. Eh? Mbona unasema nisiongee wewe? Ah, mbona mweleweki sasa? Tall girl, mbona unasema nisiongee? Si imeshaongelewa already. Sasa mimi naficha kitu gani? Sasa ameshaongea, lakini kwa hajaongea kuna vitu vingine havijui humo. Tuko udanye. Sasa nifiche watu wangu kitu kila kitu. Ah bwana, hapana. Sijawe wanyima kitu. No need. Mi siangaliage wingi wa watu ambao wanasema ongea, naangaliaga uchache na naendaga opposite. Ngoja tuachane nayo, ikiwa inaongelewa na watu wengine, mi sihusiki, sawa? Thank you.
Alibaki la ring. Akila kwambia, unaona mtu mpaka ametoka TikTok forever.
Umejua
Wewe ujue kitu ilimuuma.
yeah.
Imagine walikuwa wamefanya engagement ndio alafu akamwachanisha hivyo.
Ah. Aya, Spirit ako na Chesoni Mombasa.
Ilikuwa ingine. Si Chesoni, ni Johnson, na venye Johnson ni nini? Ako na Johnson.
Johnson, sorry, sorry, Johnson. Yule Johnson yule mmoja.
Ah. Ule Johnson Joe. Nilimwona kako kademu na venye kako na sura mbaya ko kadidika msichana kamepara.
So
Guys, siwakaushi. I'm very sorry. Kama kweli nimejitafakari, mi ni mtu najitafakari before niongee. Kama kweli niliikalia kimya all along na wahusika walinikataza nikae kimya, nikaja nikaiongelea at the same time na wachukulia nikawa ni watu ambao naheshimu, nitakuwa nimewadisappoint. You have to respect people. Lakini ikiwa haijatoka kwangu, imetoka kwa watu wengine, let them be. Yeah. Huku mambo yakiendelea kuhusu Cindy Baby na mapenzi yake na namna alivyolia na namna ametoa ahadi kwamba kwa mwanaume yoyote ambaye atakuwa tayari kuingia kwenye maisha yake lazima ajue kunyonya matiti na kuweka vidole. Huyo Cindy akiendelea kutoa Tamko kwa mpenzi wake mpya yote ambaye ata-apply kuingia kwenye mapenzi yake, na amesema kwamba sharti alete chokoleti 10 na maua ya plastiki kama yale ambayo aliwahi kupewa kwa Valentine Day, ili kwa sababu inamkumbusha utotoni mwake hakuwahi kupewa mapenzi au kupewa maua. Kwa hiyo lazima ujiandae zaidi. Na mambo mengine zaidi, amesema kwamba ukiingia kwenye mahusiano na yeye lazima uwe na tarimbo la kutosha, kwa sababu pia yeye mwenyewe amebeba. Twende nalo, sikiliza udanye.
Kuna sufuria.
Wewe kwenda huko, wewe venye uko toxic, anaweza kuja kunini?
Kuja hapa nikukonge hiyo kichwa na sufuria, mimi usinilegeze.
Uko toxic mwanaume, mwanamke uko toxic. Wewe unaweza kaa na mwanaume kwa nyumba moja surely?
Mimi ni lover girl.
Which lover girl? Uko toxic. Wacha kusema uko wewe ni lover girl. Sema uko toxic.
Mimi ni lover girl.
You are toxic. You are a toxic woman.
I'm a lover girl, baby.
You can wewe huwezi kaa na nini na mwanaume mmoja ukae.
Na usiniambie. Basi kuja tukae na wewe.
Ukiona tu mwanamume akiongea na msichana, lakini pia mwanaume yako ni malaya. Unajua nilimwona kwa comment section ya Chichi akiita Chichi babes.
Chichi mgani?
Si Chichi huyu wa Mkamba, sijakwambia by the way.
Ala, ehe.
Sijakwambia. Si nani huyo wakili ni wakili comedian, nilimuona kwa comment section ya Chichi akiita Chichi babes. Hata na nikamwandikia comment nikamwambia aje, nenda kuambia Cindy.
Uchi.
Kafuru.
Guys, unataka Cindy alie.
Alafu wakiwa ushago juzi
Ehe.
alikuwa live, nikaingia kwa hiyo live, kulikuwa na watu karibu wana kwa kamera amevaa nini, alikuwa amevaa crop top. Akasema ati huyu niko kwa kina huyu msichana, niko kwa kina huyu msichana, na hata nikigonga hii si makosa itafanyika, si makosa inaweza fanyika.
Mwiti.
Ya nikamwambia si umeona
Ya, alikuwa naambia Chichi aje.
alikuwa anaita Chichi babes,
Nani alikuwa namuita?
si bwanako ndo aliita Chichi babes.
Sawa.
Anamchomesha,
Eh,
Kwa
Ah,
anampigisha shoti.
nimemtumia.
ya alikuwa anaita Chichi babes kwa comment section, sijui kama ni jokes.
unampigia.
Wakili aliita Chichi babes.
Aliita wakili comedian aliita, lakini maybe ni jokes, mimi sikuwa najua, pengine walikuwa na joke.
Maybe alikuwa na joke Cindy. Maybe he was joking.
Maybe he was just joking, unajua nini, lakini history ya msichana mwingine, alikuwa anataka kugonga msichana mwingine ile time yenye ulimwacha Kisumu, akisema kwa matanga, si alikuwa na msichana mwingine, alikuwa anataka kudinya msichana mwingine hapo, akisema alikuwa anasema hata kwa live, ndo nikaingia kanyamaza mbio, nikamwambia naenda kusema kwa
Ati alikuwa nataka Mwiti
Kafuru.
Cindy.
Mwiti unaharibu hii ndoa. It's not good.
No, siharibu, nakwambia ukweli.
Cindy sulilia jana nani amekuacha. Umejua hiyo ndoa yenu.
Lakini acha ninyamaze
Ngoja nikwambie Prince Mwiti, kusema kweli mimi nilipenda hiyo ndoa. Yaani that guy is a very smart guy. Amenini. Lakini huyu sister yangu ndio shida. Anachunga wanaume.
Wacha ninyamaze, nasikianga Cindy anaripotianga, anatumanga watu wa report account.
Hey.
Nyamaza.
Cindy, ume solve issues. Nilipigia wakili amekwambia.
Mimi hajaniambia anything, hatujaongea kwa muda.
Aliniambia I call him nikamwambia mimi niliwapenda tukuona together, asisikize maneno za watu na kuwe proud na wewe. Shida yenye iko hapa, that guy is not proud. Anaona anakaa kuogopa ogopa. Unaelewa? So nikamwambia kuwa proud na Cindy, that's what Cindy, that woman want. Alafu si
Ripoti yangu nadhani tu ndo kuna team. Jaribu tu yangu ilisikie tu hata video
Cindy
We Mwiti, Mwiti, we nianze tu maneno na mi niko na stress
moja imeripotiwa, ndio utajua hujui.
na
Yeah.
zangu.
Cindy, Cindy, Cindy nikuulize, mwitie mko Cindy.
Jaribu. Yeah.
So uli drop paka baby yako airport. What's happened again?
Kuna video tulirekod na yetu
Thank you so much, Team Tappers. Asanteni sana for 1 million tappers. That really means a lot. Thank you, thank you. Mungu awabariki sana.
tukikisiana.
Asanteni.
Ya sasa niliacha simu nikienda kwa choo. Hiyo video ilikuwa snap. Kurudi napata kama kuna video na nili make sure nilisave.
So that hiyo ndio kitu mnafanya muharibu ndoa shwali.
Yeah, sasa mtu
Umejua Cindy,
Huyo mwanaume akupendi, anakuficha kama bangi, sema
Nikwambia.
no Mwiti, there's some men don't like hawapendi publicity kwa relationship.
hivyo.
Publicity na kuna 300K followers.
Mwanaume mgani apendi publicity?
Uongo, ni followers amekujia. Wacha mimi nikuambie Cindy sasa hivi mapema.
Ako na followers mingi, hapendi publicity na yeye ni comedian.
Eh, ako embarrassed of you, like hataki kuonekana na wewe.
Wacha ya mbona umejua afai kukuwa embarrassed. Umejua kila mtu ako na past yake na he is the one can change Cindy.
Eh?
Unaelewa?
Lakini hata tabia za Cindy zinafanya hata wewe uko embarrassed, mali safi.
Ah.
Umo matabia zake hata zile za past, unajua zile za past zile alikuwa anaweka mwiko.
Na we tabia yako ni gani?
Zile alikuwa anaweka mwiko ndani ya nini, anaweka cucumber ndani ya nini.
We tabia yako hata imeshinda yangu mimi. Yako imeshinda hata yangu.
Hata wewe utakuwa embarrassed tukikaa na yeye.
At least mimi naweka mfano ya mboro.
Mimi namuelewa.
Na wewe si unadinywa mkundu.
Nani ushanidinya? Kuna mwanaume ashanidinya.
Wewe una
Kukuwa embarrassed. Umejua kila mtu ako na past yake na he is the one can change Cindy. Unaelewa?
Lakini hata tabia za Cindy zinafanya hata wewe uko embarrassed, mali safi.
Ah.
Umo matabia zake hata zile za past, unajua zile za past zile alikuwa anaweka mwiko.
Na we tabia yako ni gani?
Zile alikuwa anaweka mwiko ndani ya nini, anaweka cucumber ndani ya nini.
We tabia yako hata imeshinda yangu mimi. Yako imeshinda hata yangu.
Hata wewe utakuwa embarrassed tukikaa na yeye.
At least mimi naweka mfano ya mboro.
Mimi namuelewa.
Na wewe si unadinywa mkundu.
Nani ushanidinya? Kuna mwanaume ashanidinya.
Wewe unadinywa mkundu.
Kuna mwanaume ashanidinya.
Mi at least najidinya na cucumber.
Nani ashaidinywa mkundu?
Eh?
Wewe unadinywa mkundu.
Mimi nikadinywa mkundu.
Wewe umekoma.
Leta mwanaume mmoja ashainidinya, pandisha mwanaume mmoja ashainidinya.
Mimi ni straight, nitaweka mpaka nini bora inaingizia kwa kuma but sio kwa mkundu.
Mimi niko straight. Wewe yako unaingiza mwiko, unaingiza mpaka mwiko.
Eh, bora ni mfano ya mboro.
Uliingiza mwiko mpaka na kichungi.
Bora ni mfano ya mboro.
Wakili run, wakili run.
Bora ni mfano ya mboro, sio mkundu.
Unataka wakili anaongea hizo vitu zako Telegram ati amekuoa. Wakili run forever, run. Hata usirudi wakili.
Ndio maana unasema ati alinini babe niachane. Siachani na yeye.
Eh, atakuacha tu. Kwani yeye ndo wa kwanza kukuacha?
Siachani na yeye, ukipenda ukufe, die.
Yeye ndo wa kwanza kukuacha. Na hata usifanye nikuibie yeye.
Die.
Usifanye hata nikuibie yeye sasa ukiniambia na dinyonga mkundu.
Kufa. Umekuja hapa ati alikuwa anaita Chichi babe ati aniache, haezi niacha.
Usiniambie na dinyonga mkundu nikuibie yeye saa hii. Usinilete hiyo wazimu yako.
Hata amenibaia chocolate.
Usi chocolate gani?
Amenibaia chocolate sahi, ametuma brother yangu.
Sasa chocolate gani na hayuko amekuacha ng'o auko?
Eh?
Guys, si amenibaia chocolate kwa live. Semeni uongo kama ni ukweli.
Wapi? Wapi? Wapi?
Ametuma brother yako chocolate.
Amenibaia chocolate, ametuma brother yangu.
Oh, wapi na amesha kuacha. He's no longer there.
Ai, amenibaia chocolate.
Sasa yako juu ya mtu mwingine sasa as you are speaking. Ako juu ya mtu mwingine.
Ukipenda ulie.
Ako juu ya mtu mwingine sasa Kisumu.
Mi hautaharibu.
Umempeleka airport.
Hata hautaharibu, hautaharibu, hautaharibu.
Kazi yako ni kupandisha tu nini? Nakwambia
Ndio maana hujaoa mzee Ojwang.
Ah.
tukuje nikuoe. Boy.
Juang tena.
Msojuangi ni nani sasa?
We.
But see, kusema kweli, that man is fit you, by the way.
We.
I think what you should do, maybe hataki hiyo nini, lakini kama wanaume anaweza kuja kwako, you guys, asa watu wasajua unamdate.
We.
Na si lazima umpost.
Kikawa kingi. Cindy Baby aka Malaya wa kizamani au mwite the client alikuwa na mengi ya kufunguka. Pokea mic.
Mtu atanidate na kupanga kwa kuma yangu, guza hapa, nyonya hapa, fanya hii.
Ah.
Hiyo kaa ukijua.
Eh?
Kuja kwa kuma yangu nataka kunikula roho kama Mkisii. Kwanza napenda romance.
Ala.
Kama huwezi ninyonya kinembe, ninyonye matiti.
Eh?
Ukiguza kuma.
Mama yangu.
Ana na wakili na ni hivyo. Mimi ndio nimeamua to break up.
Eh.
Hivyo tu. Nimemsoma the worst day. This is not, this is the second time nilikuwa nampima.
Uh-huh.
Kuna siku tulikuwa Oyugis.
Uh-huh.
Kuna siku tulikuwa Oyugis na nilikuwa nimekunywa pombe na sikunywa sana.
Ikawaje?
So nikalala chini nikasema tu I just want to know if this man is caring man.
Mm. Mhm.
Mi ukikuja life yangu bado nitakutest.
Mhm.
Nione kama huyu mtu ni caring.
Eh?
Nikakunywa pombe nikajidanganya nimelala.
Ikawa?
Nione kama atanichukua nipeleke kwa bed anifunike nisikie yani hivyo tu.
Eh?
Si nikalala chini akanichukua ya kwanza.
Mhm. Uh-huh. Ya pili.
Yaani niliomba huyo mtu maji ako tu kwa simu.
Uh-huh.
Nampima tu nasema okay, huyu ndio wewe. Nikileo na aliniacha nililala kwa floor. Mimi nimelipa BNB. Hadi mali safi anajua.
Nimelipa BNB, mtu anakuacha unalala kwa floor kwa carpet na baridi. Baridi. Nililala mpaka saa 9 ndio nikaenda nikaamka. Nikasema okay.
Ala.
Umeniacha nimelala kwa floor na nimelipa BNB, we una enjoy bed. Hati sijui nilikuchukua mara tatu, namuomba maji ananiambia maji haiko.
Eh?
Maji inaweza kosa BNB aje na kuna dispenser?
Thank you, Arua.
Ni kama hakuwa anataka hata. Nikasema okay, you are not caring. Wewe ni presents tu na bed tu. Ah, I don't want guys.
Present in a bed.
Wakili kwenye huko staki. Najua itaniuma but the bond you make between JJ, sikuwahi introduce JJ ati we ni babake, nilisema we ni schoolmate.
Schoolmate.
That's good. Man, mi siwezi date mtu anani reject.
Wait Cindy, usinitanie hapa. Ulimtambulisha kwa JJ, yeye ni schoolmate. Wa nani sasa? Wewe unasoma? Haki mambo hii.
You can never reject me.
Ala. Ati schoolmate.
Ati siwezi kaa bila single mtu atani date na kupanga kwa kuma. Cynthia, niko na haria, niko na mansion, tena nibembeleze mwanaume nijikute mimi Cindy niko na Harrier yangu inakunywa fuel ya 12,000, niko na mansion yangu, nakuja TikTok na tap tap napata 50 bob, naenda tena nibembeleze mtu.
Eh?
Jana tumetoka kwa show kwa Inda, amejua tu amenikosea, alijua tu nimekosea huyu msichana,
Haki Cindy.
alijua tu amenikosea.
We?
Sasa mtu amekuja kunitongoza, mtu amekuja kunitongoza, nilikataa.
Eh.
Huyu mtu alikuwa ananimwagia pombe kwa meza, kama huyu ameniacha stranded.
Stranded.
Hadi huyo janabi mjinga alikuwa anakuja kuniita babe, umbue umbwa. Huyu janabi wewe pia nilisikia umepigwa huko umbwa hii. Sijarabu ndiye alikataza huyo, alikuwa anataka kunihug. Ati babe, sijui tuna wewe umbwa hii. Unione tena kwa show kuja kunisalimia. Jana alipigwa. Ni Cynthia, niko na Harrier, niko na sasa guys, kwa sahi naona nikiwa single, mi nilipenda huyo mwanaume, tulikuwa tunasapotiana na yeye. He's a responsible man but he's not proud of me.
Oh, maskini.
Yeah, hivyo tu. I don't want to say bad things about him but you can apply, I'm available.
Eh?
Namba yangu iko kwa bio, but kuja ukiwa responsible. Mi nilipenda huyo boyfriend mpaka nilisema tu I will make my boyfriend looks good.
Available.
Hata I will match my outfit with my boyfriend. Si mlishaanza kuona?
Eh.
Mimi ni mtu akipenda nimependa.
Wow.
But hata kunipea attention.
We?
Sahii niko peke yangu. Yeah. Niko tu single, natafuta mtu mwingine.
Mimi ni apply wapi? Unataka kunisika msimamizi?
Yeah, I can never force myself into a man.
Eh?
Mimi ni mtu nataka nibembelezwe kama mtoi.
Subutu.
Hata nikikukosea bado nataka tu nibembeleze.
Eh. We.
Hakuna kitu kuheal. Wewe unangoja kuheal. Sasa una 3 days umeheal na mtu mwingine, you are good to go.
Mm-mm.
Ukikaa hapo ati utaheal.
Mm-mm.
Mimi kama unakuja, najua wanaume wengi watanitaka na wengi pia walishaanza kunitaka kwa inbox wengi.
Yeah.
First condition in me, napenda vitu ngapi?
Uh-huh.
Tatu.
Sema.
Attention.
Attention.
Kama uwezi nipea attention hata usiwahi jaribu.
Eh?
Usiwahi jaribu kunitongoza.
Mi ukinipea chocolate ya 200, naweza hata kukununulia kitu ya 5000 ama 10.
Eh?
I love flowers.
Eh?
Kama unanitaka vizuri, napenda maua hizi za kunusa hivi. Hizo vitu sikuona nikiwa mdogo, ndio maana na sahi huwezi jipea flower peke yake. Ukinitaka, napenda maua na chocolate. Kama huwezi nipea juu hizo vitu sikuona nikiwa mdogo, usiwahi kuja kwa life yangu. Napenda kubembelezwa.
Eh.
Umenisikia?
Au Cindy. Huyu mnamuelewaga huyu? Au Cindy ana bipolar? Guys, Cindy anakuwaga sawa.
Nimeblock huyo mwanaume, siwadanganyi. Hivyo tu. Vitu tatu: maua, chocolate na kunibembeleza kama mtoto. Yumi, hakuna mtu alinibembeleza. Baba yangu aliniacha kama mi ni mdogo, na yeye ndiye alikuwa ananipenda. Hiyo mapenzi tu, nataka tu mwanaume ananipenda. Hiyo ndio kitu inaniuma. Nilikuwanga daddy's girl. Happy Father's Day.
Sasa guys.
Ni mazito zaidi pale ambapo Peshi inasemekana kwamba mambo yanazidi kumwendea vibaya. Peshi aliyeanikwa na Big Daddy sasa hivi inasemekana kwamba mambo Danko kuingilia kati na kwenda kwa mahasidi zake au kwa maadui zake na kuanza kumzungumzia. Ghafla bin vu, mambo yalikuwa ni mengi, ndipo Peshi apandisha marohani au apandisha wazimu, tukiwa live TikTok, tukijua labda haya mambo sio yanaelekea wapi. Haya mambo ni mazito. Peshi hayuko sawa. Peshi, ndugu zake wa karibu mliopo, tafadhalini sana muweze kumfunga kamba za miguu na mikono, kwa sababu mambo yanayokuja si ya kawaida. Na hisi ile kitu imeanza kumuhit sasa hivi. Twende nalo kwa malimbuzi hapo.
Mental health matters.
Anatumia jina ya ule mtu mwingine.
Mental
Mambo ni mazito haya haya.
Mi nimechoka. Guy, ni nini hiyo anashinda kie? Sasa anafanya nini kwa Aluoch? Karina, hebu switch off that dryer. Anafanya nini kwa Aluoch? You have no No, I'm telling me about crying.
So are you crying? Are you crying because Danko
I'm just sad because nimeshinda nikimwambia mimi usinitetee mahali natukanwa. Just wewe fanya vitu zako. Like, don't go to anybody and explain anything. Don't talk about me. Don't, every time Big Daddy ameanika. Saizi hii kitu imeisha, watu wako kwa chai zengine. Iende venye inaenda.
Eh,
Mi nimechoka.
na nini sasa? Hii ni kama reality sasa imeanza na depression.
Uko na mtungi hapo?
Mtungi ya nini?
Mtungi kama na, mtungi na kamba.
Eh?
Ya nini?
Umeweza panda mtungi alafu funge kama ujiue. Sasa kama tutafanya nini pesa?
Siwezi kujiua, wewe ndio utakuwa mbele yangu malaya hii. Mtoto wa umbwa.
Sasa mimi unanitukana tena.
Aki by the way nimekasirika. Aki mimi ukasirika haraka.
Yaani unalilia mtu kama Danko wewe pesa swali.
Ah, unajua silili mtu. But umeambia mtu, wacha kushinda kuniongelelea. Wacha kupanda places ukiniongelelea. Guy, maliza kushaambia mtu, ukipata mahali natukanwa, wewe quit, leave it. Sitaki kutetewa vita yangu. Stop talking. Wacha kushinda kusema sijui unapanda live unaanza. Aya, ameanika, ameanika na kupata kwa live nyingine, amewanika. So will you keep every day unapanda kwa live explain what?
Pace, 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 pace.
What?
Namuonea huruma
Are you still in love with Biggie? Because
Mimi natafuta pesa, stop about love. Nasema hii mambo ya kuingia kwa live kuji-explain, listen what I'm talking about. Unasema love, watu wanatafuta pesa, wanasema mambo ya love. Kasi ya
Eh, anatafuta pesa tena.
Mimi nimekasirika kwa sababu gani?
Eh?
Listen my point. Ukiambia mtu Wacha ikae, usipande mahali kuexplain, usipande mahali kuexplain, usipande mahali kunitaja jina yangu. Stop explaining. Ni nini hiyo yenye unashindwa? Do you have to explain every day? Akainuka, akaweka. Sasa unaendaje kwa Luoch? For real, Aluoch, sasa, why are you in those spaces? Spaces za watu wenye hawanipendi, spaces zenye watu like mi nimechoka.
We?
Sitaki kutajwa. Hii kitu ili happen, ili happen. Basi acha ikae hivyo. Sa mimi nimempata kwa live ingine. Big Daddy amefanya nini? Ameweka, namwambia again the same same topic. Yenye tulisema tuachane nayo.
Nimechoka.
Na Danko is your boyfriend. So you can just talk to him, mwambie this is this. Do you love Danko?
Eh?
Eh? Pes. Do you love Danko?
Eh?
Mimi napenda nikiambia mtu stop explaining. Let's move on. Wachana na topic moja. Unajua like ukipata mali natukanwa pita kama mkundu, pita kama mkuki. Mimi I know the spaces which I have to be. Sitaki kukua kwa space yenye na interviewer. Akaanika, nikafanya hivi, nikaita polisi, uliza kwa nini? Mkundu kawekwa, Big Daddy, tutashinda the same same thing.
Danko.
Danko akawa amefika, tukasema tusikilize kunavyoenda. Oh my God.
Mali
Ndio,
Unafanya nini kwa
safi.
Danko nyamaza.
Luoch? Unafanya nini kwa Luoch? Kwa Luoch unafanya nini kwa Luoch? For real.
Danko.
Kwanza of all the people Aluoch.
Eh?
Mi nimepita nikashtuka, nimepigiwa simu page. Alafu na discuss the same same thing. Ukaanikwa. Why can't you avoid those spaces? Si mtu mbona mimi nimekaa bila kuingia live, siingii kwa hao watu. Sasa tunarudia the same
Wewe unaelewa story venye ilianza.
Danko.
Unataka Big Daddy tena, unataka Big Daddy tena afungue live na yeye hataki kusikia
Mimi mwenyewe
Guys, huyu Pesha yuko sawa. Mumuonee huruma, inatosha sasa jamani. Hata mi namuonea huruma, I swear.
kutajwa. Aanze tena, aanze kunitukana bure. Na mimi nimekwambia avoid that guy completely. Don't even mention his name. I have told you 50 times. Mahali anataja pita kama mkuki.
kai. Huyu ni nini?
Hata mimi nikipata mahali anataja napita kama mkuki.
Danko. Danko, pesa hebu nyamaza tu tuone.
Yeah.
Danko. So mwache kumention this thing at least ukae na bibi yako wa maana.
No, nani mali safi. Mi nimeenda huko kwa Lwaja.
Eh.
Lwaja is my friend. Nimeenda huko kuchill, all of a sudden wakaanza kunienjoy.
Ah.
Kasema aje?
But how, Danko, how can you go to a lodge now you knew very well a lodge is a baby mama of ex ya baby wako.
Hata sina shida akienda hapo, but kuenda umia anaweza enda anywhere, but kuenda the same same story. Ukapigia polisi, hapana, Steve Nice akapiga.
Sasa si usikie, instead of vibrating, si usikie vyenye story ilianza.
Sasa story nyingine itakuja ama
Wewe si umepata story inaendelea.
mbona nilikuwa
What's wrong?
ukisikia hiyo, ukisikia mahali Big Daddy anataja wewe tokea.
Si unyamaze kwanza nikueleze.
Achana tu nazo. He will do the same same things.
We?
Ne, Pes, wanaume akikwambia unyamaza nyamaza msikize.
Eh, atatuua.
Ile itakuja ama
Vibrating, si usikie vyenye story ilianza. Wewe si umepata story inaendelea. What's wrong?
mbona nilikuwa ukisikia hiyo, ukisikia mahali Big Daddy anataja wewe tokea.
Huyu hayuko sawa huyu.
Si unyamaze kwanza nikueleze.
Achana tu nazo. He will do the same same things.
Huyu yuko sawa?
Ne, Pes, wanaume akikwambia unyamaza nyamaza msikize.
Eh,
Aya, Danko.
Mungu wangu.
Yeah.
Danko.
Yes, Malisa.
Danko.
Yeah, yes.
Pes is crying, anasema unaamuza maneno ilikuwa imeisha kwa hii app.
Of course.
Look, look, Malisafi.
Yeah. Why can't you hata ukienda udiscuss tu stories zingine apart from hizo stories za nini?
Okay, sasa Malisafi, unajua ukiniambia hivyo, it's like no life I can go. So if I go to a life, somebody is trying to ask me and I mean in answer directly, of which I don't want to go to the story.
We?
I answer indirect.
Ah.
Who the
Alafu mtu analeta story in a way na kutrigger you wanna explain. Sasa, do I need to drop? Why when niambie your answers? Do I need to drop that?
Tuta explain how many times? Tuta explain how many times?
maskini.
Ebu ngoja nipigie simu ingine please. Tuta explain how many times Danko, na nimekwambia a lot of times. Tusishinde tuki explain all the time.
Ah, Danko,
No, please.
Sasa hata mimi mtu aniinvest.
Danko,
Please, I think you have a hunger issue. Me starting.
Danko, Danko.
Sasa issue yangu hii kitu imeisha.
I don't want that.
Wewe uko ilikuwa kwa live ya nani? Ulikuwa kwa Mini Woi.
Nikakuochea FYP nikapita. The same same topic. Kinembe ikaanikwa, ikawekwa. Alafu sasa tutashinda tukirudia kinembe so you want every day
Si nilidrop kwa Miniway wakati alianza kuwa personal. I dropped from there.
Hapana,
Nilikuja nikaingia.
Nilikaa kwa FYP for long, by the way. Nilikaa kwa FYP for long nikiangalia hiyo kitu. Uka discuss,
But there was nothing vibrant there.
Space, Space.
There was nothing vibrant there.
But why should we repeat?
Aki kitu imekuwa too much. Na huyu Danko sasa, hii kitu tumeshaisahau ya Pesh. Danko ndo nairudisha. Na Pesh ni kama hii kitu imeanza kumhit sasa. Huyu ni mama, no matter guys, hakuna mkamilifu katika hii dunia. Pesh alikosea, naye pia akakosewa, ndo dunia. But ubaya usizidi pia. This is too much for her.
Mental health matters.
Anatumia jina ya ule mtu mwingine.
Mental health matters.
That
Msiue huyu msichana Danko. Danko mmeanika huyu msichana huyu nini ako na familia mna guys.
No, Mwiti. Okay.
Whether anajifanya ako strong Pesh, but hayuko strong.
Mwiti, kwani mimi ndio sina familia? What are you talking about?
No, hayuko strong. Ameanikwa, mumemwanika na mavitu mingi.
Danko, do you love this lady? Ama you are using this lady for clout?
Mental health matters. Wachaneni na Pesh jameni.
What are you talking about? Kwani ukikuja hapa kutambulisha, hakuwa najua ananipenda ama sikuwa najua nampenda?
Do you love her? Umempenda kweli Danko?
Ala.
Of course, yes. We love it. That's why unaona hizi vitu zinaboya.
And why you mention ex yake vitu amepitia? What the hell going on?
Look, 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 Malisafi. When we met on this app, these stories were not happening. They're happening when we already know each other, right?
Ah.
So when we already know each other, somebody has a story of the other. So
Sasa hii inanionyesha ule muda ambao Pesh anafungua kuingia live anapiga ngoma pale, anajaribu kujipa furaha ambao hana, anajaribu kujipa moyo, kwa sababu akitoka kwa hiyo internet. Leo ndo nimeelewa sasa. I can feel that her energy na tone yake. Ni mtu ambaye anaomba msaada lakini hajui aombe msaada kwa nani. I don't know.
Whenever nikipanda kwa live, somebody anasema aje, ah, Danko ndio wewe.
And why don't you drop?
Nataka
Why don't you drop? Because you are depressed this lady. Why don't you drop?
Hapana, asidrop, amekataa kwa any live.
Cause pia yeye anataka attention.
Mimi nimemwambia I don't want to be discussed anywhere.
Pia Danko anapenda attention.
Akipata mali mali kudiscussiwa, mali na nimemwambia mara 20.
Danko anapenda attention sana.
Wacha kushinda ukiongelelea hii story. Basi hata saizi tuko kwa chai zingine. Chai zinakuja.
Okay, mali safi. Mi sijaifikiria kuunda pseudo account yenye naweza tembelea nayo.
Eh. So
Chai ziko nyingi, ngoja
This is my only account.
Danko, do you want attention ama?
nikwambie.
Hmm?
Chai ziko nyingi kwa TikTok. Chai inakujanga, chai inaizima, tunashika chai ingine. Sasa kama utashindia kitu kimoja, uko kwa live moja na sikia tu saa yote. Akaanika. So nilikuwa kwa Samir. Hiyo story si tulielezea. Ulikuwa kwa Samir, sijui nani ukaingia kwa akaunti yangu. So how many times
Mimi ndio niliona suda yako iliniandikia ni unblock, nilikuwa unblock jana.
utashinda ukielezea the same same thing?
Tusifuatane hivyo na nimenunua ticket. You don't do that.
Motherfucker, na wananitukania nini kwa live yangu, mtoto wa malaya, mtoto wa mbwa ambaye busted condom.
Hata kama umenunua ticket Danko, si unampenda, umpende
Danko umenunua ticket?
Wachana mambo ya ticket.
basi.
We are not talking about ticket kwa live.
Unampenda, mpende venye nini. Kama ameanikwa it's okay, protect Pesh.
Maskini. I feel her.
Unamprotect kama unampenda.
Maskini.
Lakini wewe unapenda attention kila mahali, unaanzisha story, unaanzisha story hii, story nini? Si kama alianikwa ameanikwa.
No, Mwiti, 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 let's be reasonable enough. You know, when you're in a relationship, there is people who trying to follow you behind, especially when you on a relationship that is known, you know.
Yeah.
Maskini. Pesh.
Watu watakuja kujiua.
So, hii mambo ya Pesh, mambo no, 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 Mwiti, listen, listen.
People are going to kill themselves with this app. Mko so much toxic. Huyu si aliekwa alionyeshwa akidinywa mkundu.
Mwiti unanitakia.
Brother, nioni kitu ya maana.
Si hata wana nyangwa mkundu.
Mwiti doesn't hiyo doesn't matter.
Si hata wana nyangwa mkundu ngapi?
Hata watu watajiua.
That one doesn't matter. That one doesn't matter.
Hebu tuone mkundu yako please Mwiti.
That Mwiti hapo
Watu watajiua. Si huyu alianikwa akilishwa na mkundu.
Malaya hii.
People are going to kill themselves.
Malisafi, can you drop this person? Unaweza drop Mwiti.
Ah, Mwiti hebu ngoja. So
Mali safi.
So So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.